Na watazamaji, kuna breaking news na pia ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto ambazo tunazipata sasa hivi. William Samoei Ruto, watazamaji wangu, sasa atalazimika kumtafuta spika mwingine ili aweze kuijaza lile pengo ambalo limeachwa na huyu spika ambaye amejiuzulu siku ya leo. Unajua mtazamaji wangu, spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula amekuwa akikumbana na kipindi kigumu. Mahakama ilifanya uamuzi na kumwambia kwamba yeye hawezi kuendelea kuwa spika wa bunge la kitaifa na bado aendelee kuwa ndiye kiongozi wa Ford Kenya. Ni lazima achague ni wapi ataenda kufanya kazi. Na tayari mtazamaji wangu, kuna walalamishi ambao walimpeleka Moses Masika Wetangula kule kotini wakimtaka Moses Masika Wetangula aweze kung'atuliwa kabla ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2025 2026. Na siku ya leo mtazamaji wangu, zile ripoti ambazo ningependa kukufahamisha ni kuhusiana na huyu County Assembly Speaker kutoka kule Turkana ambaye alikuwa amepangiwa kufanyiwa impeachment siku ya Ijumaa, lakini yeye ameona hatosubiri kufanyiwa ile impeachment, na kwa hivyo siku ya leo watazamaji wangu, huyu speaker amejiuzulu, na kwa hivyo hakutakuwa na ile impeachment motion dhidi yake siku ya Ijumaa. Turkana County Assembly Speaker Christopher Nakwelu resigns ahead of Friday's planned impeachment motion, citing consultations with his constituents. His resignation comes amid accusations of gross misconduct, incompetence and constitutional violations, which had led MCAs to push for his removal. Mtazamaji, huyu County Assembly Speaker inasemekana ya kwamba alikuwa amehusishwa na visa vya kukiuka katiba, na pia maamuzi yake, watazamaji wangu, hayakuwa yanawafurahisha wale wawakilishi wa wadi kutoka kule Turkana County. Mtazamaji, sasa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula atalazimika achague jambo limoja. Kama bado yeye ataendelea kuwa spika wa bunge la kitaifa na awachane na kile kiti cha kisiasa, ama arudi kwenye upande wa kisiasa na ajiondoe pale kwenye ile nafasi ya kuwa spika wa bunge la kitaifa. Na pia mahakama, mtazamaji wangu, hivi majuzi katika ule uamuzi ambao iliufanya ilisema ya kwamba Moses Masika Wetangula kumchagua Kimani Ichung'wah kutangaza muungano wa Kenya Kwanza kama walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa ilikuwa ni kinyume na katiba, kwa sababu Azimio la Umoja ndio wengi na kwa hivyo ndio wanastahili kupewa nafasi kama hizi za Kimani Ichung'wah. Moses Masika Wetangula vile vile anashtakiwa kwa kudharau maamuzi ya mahakama, kwa sababu hata baada ya mahakama ya kusema kwamba Azimio la Umoja ndio wengi pale kwenye bunge la kitaifa, bado Moses Masika Wetangula alishikilia kauli ya kwamba wabunge wa serikali ya Kenya Kwanza ndio walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe ama muweze kutazama ujumbe, alafu tutaendelea. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe watazamaji, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Your seat.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kwa mara nyingine anakabiliwa na ukiukaji wa sheria kufuatia uamuzi wake wa kutangaza muungano wa Kenya Kwanza kuwa chama chenye wabunge wengi katika bunge la taifa. Katika ombi lililotajwa kuwa la dharura, Wetangula ameshtakiwa kudharau mahakama. Walalamishi wametaka kesi hiyo isikizwe na kuamuliwa kufikia mwishoni mwa mwezi wa 4 kabla ya kuwasilishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2025 katika bunge la taifa. Katika ombi hilo, Wakenya 12 akiwemo Kenneth Njagi, Suba Churchill na Amos Wanjala wamesema ni kinukuu: "Mshtakiwa wa tatu, spika wa bunge la taifa, kwa mara nyingine amejitwalia mamlaka ya kikatiba ya kuamua ni chama kipi chenye wabunge wengi na ni kipi kina wabunge wachache kwenye bunge la taifa, licha ya uamuzi wa mahakama hii tukufu kwamba swala hilo liliamuliwa na wananchi wa Kenya wakitumia mamlaka yao huru wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022."
Walalamishi wanasema kwamba adhari ya uamuzi wa spika uliotolewa Februari 12 mwaka 2025 ni dharau ya wazi ya uamuzi na maagizo ya Mahakama Kuu na kwamba vikao vijavyo vya Bunge la Taifa vinaweza kuharamishwa kwa kuwa batili kisheria. Walalamishi wanasema kuwa uamuzi wa mshtakiwa watatu wa kuendelea kutambua muungano wa Kenya Kwanza kama chama chenye wingi wa wabunge ni ukiukaji mkubwa wa hukumu na maagizo yaliyotolewa Februari 7 mwaka huu. Walalamishi wametambua kuwa suluhisho pekee la uamuzi wa spika ni kuufuta au kutegua. Pia wanasema kwa kuzingatia uamuzi wa mahakama hii tukufu, mshtakiwa watatu ambaye ni Moses Wetangula hawezi kushikilia nafasi ya spika wa bunge la taifa na wakati huo huo kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya, mwanachama wa muungano wa Kenya Kwanza, mwanachama wa baraza kuu la viongozi wa Kenya Kwanza na pia kuwa sehemu ya kundi la wabunge wa muungano huo. Kwa hivyo, uamuzi uliotolewa Februari 12 mwaka 2025 ni haramu, batili na huna msingi wa kisheria tangu mwanzo. Pia walalamishi wanasema ni busara ombi hilo lisikizwe kwa dharura kama suala la kitaifa ili kuhakikisha kuwa linaamuliwa kufikia Aprili 30 mwaka 2025 ili kuzuia hali nyingine tata katika mchakato wa bajeti kama ilivyoshuhudiwa katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliosababisha ghasia na malalamishi mengi kutoka kwa umma. Mjadala kuhusu wingi wa wabunge kati ya pande mbili kuu za kisiasa unaendelea huku uchaguzi wa wenye viti wapya wa kamati katika mabunge yote mawili ukikaribia. Katika Seneti, uchaguzi wa wenye viti 10 wapya utafanyika leo na Jumanne, huku maseneta wanaounga mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga wakitarajiwa kunufaika pakubwa kutokana na uchaguzi huo katika mabunge yote mawili. Mahakama ya Rufaa inatarajiwa kusikiliza ombi la kusitisha utekelezwaji wa agizo la mahakama lililobatilisha uamuzi wa Spika Wetangula wa kutangaza Kenya Kwanza kuwa chama chenye wingi wa wabunge Jumatano Februari 26 mbele ya jopo la majaji watatu.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza hao walalamishi wanamtaka huyu spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ang'atuliwe ama aamue kujiuzulu yeye mwenyewe. Kitu cha kwanza, alidharau mahakama kwa kufanya maamuzi kinyume na ule uamuzi ambao ulikuwa umetolewa pale mahakamani. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimeanza na kukuelezea, hiki ni kipindi kigumu kwa William Samoei Ruto. Kando na hii kesi ambayo imepelekwa pale mahakamani kumng'atua huyu spika wa bunge la kitaifa, kwa upande mwingine wa Raila Amolo Odinga, upande wa upinzani wa ODM bado wanaitaka hii nafasi ya Moses Masika Wetangula, na ndiyo jambo ambalo linaendelea kupangwa sasa hivi, ndiposa huyu Moses Masika Wetangula aweze kung'atuliwa na ile nafasi yake ipeanwe kwa upande wa ODM. Hizi ni baadhi ya ahadi ambazo William Samoei Ruto alikuwa amemuahidi Raila Amolo Odinga endapo atashindwa kwenye kile kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa African Union Commission hapa barani Afrika. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na uwezekano wa Moses Masika Wetangula kubanduliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, unaona bado ataendelea kushikilia kwenye ile nafasi ama atabanduliwa na ile nafasi ipeanwe kwenye upande wa Raila Amolo Odinga? Naomba tu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha mtazamaji, ningependa kukumbusha uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.